Kwamba uharibifu wa mali na makabiliano makali kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama umekuwa ukishuhudiwa wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z katika maeneo mbalimbali nchini, hali ambayo imezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa viongozi na wananchi kwa jumla. Katika juhudi za kurejesha utulivu, katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo ametoa wito wa amani, akiwataka Gen Z kuandamana kwa utulivu na kwa mujibu wa sheria. Maandamano haya yamekuwa ishara ya kuongezeka kwa ushawishi wa vijana katika siasa za taifa, ila pia yamezua maswali muhimu kuhusu haki za kiraia, usalama wa raia na wajibu wa serikali katika kusikiliza kilio cha wananchi wake.
I saw our young ones here, and our MPs have also spoken to the challenge and the issues that the youth continue to face today. We must positively impact society. We must continue to bring our young ones closer to the Lord. We must continue to teach them the Adventist way of life so that they are respectful, they are responsible, and they are people who can listen.
Make your voice heard. Please make your voice heard in the loudest way, but it doesn't have to be violent. Make your voice heard in the loudest way you can, but you don't have to be negatively influenced to interfere with other people whose voices also needs to be heard.
Demonstrations or picketing is a constitutional right when you want to speak out your mind. But I want to appeal to you that let us show some sense of responsibility. Let us not show destruction. Let us not exercise any destruction.
Kwenye taarifa